Mnafanya nini hapa?
Mwalimu, nilikuwa nampa daftari
Kamata akili mjinga. Shika hapa nimekuambia. Shika mjinga. Wewe.
la hisabati.
Pumbavu zenu nyinyi. Nyinyi ndio mnaleta matatizo hayo eh?
Hapana, nilikuwa namwekea daftari lake.
Unamwekea daftari.
Sijakuambia usike dumu, uweke dumu, weka chini hapa. Dumu weka chini. Wewe mimi nakutuma uje na dumu, kidumu, wewe unaleta sipika.
Nyinyi mmekuja kusomi hapa au mmekuja kuendeleza mambo yenu ya kijinga kijinga hayo?
Wewe mbona unakuwa kila siku mimi ninakuambia. Mimi kunifanya mimi.
Naomba mje ofisini.
We vipi?
Ehe, alafu dada nimekumbuka. Unamwona huyu mwanao huyu? Ile siku
Siku gani?
nilikuwa nimekaa nini wewe?
Umeona mama?
Ile siku nilikuwa nimekaa pale akawa
Umesikia mama? Usimsikilize, nataka kuambia vitu vya kipumbavu na
nataka kumwambia ni hivi. Ile siku nilikuwa nimekaa pale. Unga akawa
we.
wewe vipi?
Sikia nikwambie, anataka kwambia mambo ya kijinga kijinga naye mama, naye usimsikilize umesikia?
Hapana dada.
Mama, sikia nikwambie, yaani huyu anachotaka kuongelea hapa, ila kama mmetuacha nyinyi mmeingia kulala, mimi nimekuja hapa sijakuta watu. Umeona? Nikamkuta huyu amekaa pale. Sasa kuna mtoto alikuja hapa akampiga, akawa analia sana, akawa anambembeleza huyo, ndo anachotaka kusemea.
Hata sio hivyo.
Bonge. Si ndio mwache sasa ongee.
Anapoteza muda, anaongea nini? Anaongea nini?
Ah, niambie.
Mwambie asiongee kwanza yeye, mimi ndo niongee.
Ah, ongea.
Ile siku nilikuwa nimekaa pale akaja akaniuliza hivi.
Sikia nikwambie bana, unapoteza muda wako tu bure bure, ukafanya kazi zako zingine.
Kwani nyie mna shida gani nyie?
Mwambie asiongee kwanza yeye, mimi ndo niongee.
Bonge, mbona sielewi? Hebu ongea.
Hamna.
Ile siku nilikuwa nimekaa pale akaja akaniuliza hivi.
Sikia sana nikwambie. Huyo anachotaka akiongea hapa ni yale masuala ya shule. Unakumbuka siku ile kule kwenye ile nyumba kule unaambia si nini shule akawa anakushtakia. Ndio anachotaka kukwambia.
Si ndio mwache sasa ongee.
Kwanza sio hivyo. Ile siku nilikuwa nimekaa pale.
Msinisumbue, mimi kwanza na vipengele vyangu kibao.
Roli, wewe unapenda ninavyohangaika juu yako. Ukienda chooni na kufuata. Yaani kila unapotembea na kufuata, afu mbaya zaidi na kuelekeza jambo hilo hilo.
Unawe bwana, hebu kuwa na akili siku moja moja. Hebu angalia mazingira. Wewe unavyoangalia mazingira na ruhusu.
Wewe ndio unafanya mambo hayo magumu. Kule kukawa kuna watu. Bahati mbaya tu alitokea sisteri. Afu pia hata leo hakuna watu. Hili swala ni dakika 5, dakika yaani sekunde zenyewe haziishi. Yaani mimi kidogo tu wewe unakaza.
Mapenzi gani ya dakika moja na wewe? Hivi una akili na hisi umevuta wewe.
Sasa mimi nikiwa sielewi nani ananisaidia kama sio wewe.
Hebu fikiria kwanza kama siku unanilazimisha twende chooni. Bahati mbaya pale alikuja dada yako, angetokea shangazi yako, nadhani ingekuwaje pale?
Sikia nikwambie. Wewe ni nani kwangu kwanza? Jibu swali, wewe ni nani kwangu?
We mme wangu, lakini kwa sasa hivi wewe ni mme wangu feki. Kwa sababu mazingira yaruhusu. Afu kwanza ngoja nikuulize swali. Wa kununua wapo? Mbona ni force kwanza? Mimi sasa hivi ni mke wako feki. Hapa mazingira yaruhusu, kanunue. Mimi nimekuruhusu mke wako.
Sasa mimi naona wewe vya ustaarabu uwezi. Unataka twende kinguvu, afu mwenzako mimi Pilato kitambo. Yaani wewe usumbufu.
Afu hizo bange zako hizo.
Wewe usumbufu.
Hebu niachie bwana, niachie. Niachie.
Yaani muda wote kuomba.
Wewe malaya.
Nikusaidie nini?
Namhitaji malaya yako uliopo naye humu ndani.
Malaya mwenzangu? Mume wangu.
Unafanya nini hapa ndani?
Yaani mimi mwenyewe sijui.
Uelewi eh?
Hebu niache bwana.
Nenda basi ndani.
Tokeni jamani. Hivi wewe kidogo wewe una haya wewe? Wewe hujui kama humu ndani anakaa dada yako? Haya mambo gani unakuja kufanya huku ndani?
Dada unakaa basi, sisi tungeongelea tu hapo ndani.
Wewe hujui kama mimi huku nimelala?
Hii ni aibu. Basi wifi, punguza sauti.
Wewe koma na nipunguza sauti na muogopa nani? Mimi simuogopi mtu yoyote hapa. Hivi nyinyi hamna haya eh? Juzi mmetekenyana tekenyana pale, leo mmeamua mje kumalizia mambo yenu huku ndani. Na mnajua kabisa huku ndani anakaa dada yako. Wewe si ndio kumuongoza huyu? Na wewe ulivyokopo chizi tenge unamleta kule ndani. Mimi nimelala zangu mnamalizana.
Yaani unashindwa kunistiri mimi.
Midevu kabla shachachando, hebu kwenda huko. Haya na wewe nipunguze sauti na muogopa nani? Mimi simuogopi mtu yoyote hapa. Mke mzima unajua kujishikilia, sio mwanaume kile anachokitaka na unampa.
Ngoja niende. Hebu ongea ulichonisimamishia hapa.
Na mjomba wangu mimi, unakumbuka?
Mjomba wako yupi?
Anko wangu mimi kabisa.
Yeye umenisimamishia hapa, unanisimulia hadithi za huyo mpumbavu. Hauna hadithi nyingine?
Acha kuzingua. Yaani mimi nilichokusimamishia hapa nikupe pole dadangu.
Wewe una akili timamu kweli? Nikajua umenisimamisha kwa mada maalum. Kumbe unaongea tu porojo. Hebu jiheshimu basi.
Yaani wadada wengine kwa mnazingua. Yaani mimi nimekusimamisha hapa nikupe pole. Unaona kama mimi mpumbavu. Haya, yakukute siku nyingine uje unilaumu mimi.
Hivi dada, umefanya nini? Yaani dada ambaye nilikuamini nikakuthaminisha kabisa mbele za watu, lakini leo hii unafanya ujinga mpaka mtu wangu kaondoka. Kwa nini umefanya hivi dada?
Hapa nilipo nina bonge la furaha. Yaani nimefurahi. Hujui tu na leo nakununulia soda.
Yaani dadangu, yaani wewe bado hujielewi kabisa. Kwa sababu yaani hivi kweli wewe ndo wakwenda kunitafutia mwanamke mwingine? Na unajua kabisa kuna mwanamke mwingine alikuwepo, japokuwa nilikuwa sina mpango hata wa kumuoa. Ni vile tu alikuja bahati mbaya, nimeenda kuoga, narudi ndani namkuta mtu ana matatizo yule kama unavyojua. Nikaamua kumsaidia. Vile nilivyokuwa nikimuelekeza alikuwa akifuata. Ndio ikafanya mpaka mimi nikawa na mipango naye ya kumuoa. Sasa wewe dada yangu mkubwa mzima, dada wa familia, ndio unafanya ujinga mpaka huyo mtu.
Kia wewe acha ujinga. Kata mti, panda mti. Nishakuletea Samia. Samia ndo mke wa kuoa. Na mimi dadako niko lele lele na ukizubaa mahali na kutolea mie.
Yaani mimi unitolee mahali?
Mimi ndo nakutolea mahali. Samia unamuoa.
Mimi huwezi ukanitolea mahali hata siku moja.
Kwanza hapo hapo kaka nikuulize. Uja enjoy? Uja enjoy wewe? Sema ukweli.
Sasa sikia nikwambie dada. Wewe saizi si unafurahi kwa hiki ulichokifanya?
Tena sana.
Unafurahi? Basi sawa. Ulichokifanya mimi nashukuru. Namwachia Mwenyezi Mungu.
Hey, na mwezi mtukufu wa Ramadhani kakaangu jiandae na ndoa.
Namwachia.
Shukuru hivyo hivyo na Samia yuko lele lele kwenye familia mzee Kifaru.
Sioi nishakwambia.
Unanijua dada yako Tifa, sina mbambamba.
Sioi nishasema.
Ndio nishakwambia. Samia mashallah, Samia jicho jicho, kitu white. Ah, wewe uogopi? Wifi naye na natamba naye, unatuletea malaya ndani.